Nongwa za Sandile.
Hey, baby, mbona karibia? Nimechoka hatari ndugu yangu kwa miguu. Wewe acha tu. Eh? Wa? Kaka vipi? Una wazimu?
Da, samahani dadangu.
Samani ya nini unanijua?
NIMEKUFananisha.
Umenifananisha na nani unaparamia tu barabarani au ndo tongoza yako? Una wazimu kaka, unaparamia tu barabarani na kuwaje ni kwa mfano unanijua au shobo?
Dada, haki ya Mungu sina nia mbaya na wewe.
Wewe utakuwa hujui kutongoza wewe, mshenzi mmoja wewe.
Da, kweli dada.
Kuharibiana siku tu kitu gani?
Yaani haki ya Mungu mimi nakuapia.
Usiapie Mungu kwa ujinga wako wewe. Wewe unaparamia watu kwa nyuma hivyo na kweli?
Mama yangu
Umetoka jela sio bure kitu gani?
Dada, subiri basi.
Na hujui hata kutongoza, wenzako watongozage hivyo.
Sikiliza basi dada. Hebu kwa msalabu wewe dada.
Salimia na wewe.
Salimia kitu gani? Unataka kufananisha huu? Kwa nini sasa kauli kama binadamu wale wawili? Unajaribu kufananisha, labda kufananisha na Beyonce au Rihanna. Hapana, ufanana Rihanna ucheke ulinge. Jitambue wewe dada, mtu akufananisha kauli ya kuomba msamaha, kama kuomba msamaha. Mama kuomba msamaha. Unampala mimi mwenzako sijui kutoka jela, unamchamba hivi na hivi. Kwa ubaya gani? Kwa ajili kutongoza huyo. Kaka hujui kutongoza.
najua baba.
Anajua sana kutongoza. Mtu akufananisha bwana dada samahani, huje kukosea. Huje kukosea. Hebu mbe msamaha huyo.
Samahani.
Mama msamaha kweli.
Kaka samahani.
Mimi nimekuelewa dadangu, lakini da niko sina nia mbaya.
Alikuwa ni mbaya kabisa kijana, tujiongeze wewe. Kitu wewe kibaya. Mtu hapa kama karati kwa uzuri gani? Mwanamke mbaya unashindia madela kutwa mzima. Hilo ndio maana hujaolewa. Kaka ndio anatongoza ni naye.
Da, amna, mimi nifananisha.
Au kutongoza? Alijui kutongoza kwa tongoza unafanya kazi gani kwanza?
Mimi nauza mkaa hapa.
Ndio maana uza mkao hamjui kutongoza. Nenda huko. Muuza mkaji kutongoza mweusi kwa biashara yako.